Kristo wenzangu na wasalimu, hamjambo. Nilimuuliza Mwirigi ambaye ni vile mmesikia was my classmate, tulikuwa shule na yeye, nikamuuliza kama mnaweza, hey, we rudisha chini kidogo, kama naweza kuongea nikiwa hapa, kwa sababu kusema tu ukweli, mnaweza kuwa na desturi yenu, lakini mimi bado naogopa mambo ya Mungu na mambo ya kanisa. Ile si mambo ya kuchezea namna hiyo, kwa sababu vile viongozi wa kanisa wametushauri kila wakati tuheshimu kanisa na pia tuheshimu mambo ya Mungu. And I am not castigating anyone for speaking from there, but I think sisi viongozi wa siasa sasa we need to be more respectful of what we are told by our religious leaders. And sote tumesoma Biblia. Wakati watu wamekiuka maagizo ya Mungu, wakati mwingine unajiletea kazi hata wewe mwenyewe unaweza kupata shida. Na mimi sitaki kupata shida, nataka kuongea kidogo nikiwa hapa. Kwanza nataka kuwashukuru. Nianze kwanza kwa kushukuru viongozi wa kanisa hili, especially my brother and my classmate Mwirigi. I'm very happy in a country where you have to go to court to prove that you went to school. I don't have to go to court to prove that because Mwirigi will say we were in school together. And Cairo, I have so many classmates here ambao waliona nikiwa shule. Mwingine ndio yule amefika pale. So I am not going to go to court to defend my papers. Kwenda kuuliza judge to determine whether or not I actually went to school. Nyinyi mnakumbuka wakati nilikuwa Minister for Education, nilipambana na ushenzi huu wa kuharibu elimu ya watoto wetu na kuharibu mambo masomo na shule zetu, sababu watu wanafanya ukora ukora, kwa sababu kama ulienda shule hakuna haja ya kwenda kotini kuambia watu wa koti tuwaseme kama ulienda shule ama hukuenda. How does a judge know that you went to school? Anyway, leo ni kutoa shukurani. Ndugu yangu Peter Munya vile amezungumza hapa ni rafiki yangu na tumekuwa pamoja kwa serikali, na wale viongozi mko hapa, hata MCAs, Your Excellency Deputy Governor, tunakuheshimu because sisi hatuna shida na mtu, because as it is in life, if you respect others, that respect also comes to you. Sisi tunawaheshimu, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamua wakati huu nyinyi ndio mko na nafasi ya kutumikia watu wetu, na tukisema yale tunasema, hatusemi kwa sababu ya chuki. Sisi tunatoa tu maoni vile tunaona tukiwa nje. Hata kama huchezi mpira kule ndani mahali Arsenal inacheza, unaweza kusema that if Saka was there he would have scored, na hujasema makosa, umesema tu vile umeona ukiwa nje. So thank you so much for the opportunity na viongozi wa kanisa kutukubali kuja hapa, na wale viongozi wote ambao mmekuja hapa ambao siwezi kutaja. Wale viongozi tulikuja nao, tafadhali msimame. Wale wageni mmekuja na mimi, msimame muonekane, alafu msisimame tu. Kikapu ikikuja hapa nitawahitaji. Kwa hivyo mjue kwamba asante sana, ketini. I will not break the protocol, Mwirigi, as you told us. No one is going to speak after this. I'm accompanied by the Secretary General of Jubilee, Wakili Moitalel Ole Kenta from Narok. I'm accompanied by the chairman of Jubilee, Honorable Kemosi. And I have so many. I have even our women candidate on Jubilee ticket is here. Even our Senate candidate, I think, was here. Our Senate candidate on PNU, wote wako hapa, Pius na wale wengine. Leo tutii tu vile wamesema, tutaongea. I have this brother of mine here who's a very popular candidate of parliament. Leo tutii tu sheria ya kanisa, tuende mbele, tu support choir na ile kitu kidogo tuko nayo, alafu tuende na mambo mengine. Lakini ningesema hili, mkiniruhusu tafadhali. One reason why we are having this conversation is because we are a democratic country and we have accepted multi-party democracy as a way of life. In other words, kila mtu ako na chama chake.
Kama kanisa. Jana tulikuwa kanisa ya Kiadventista, mimi ni Mkristo wa Sabato. Nilimwambia Peter Munya achaenda kwa kanisa ya SDA maisha yake. Nikamwambia kuja nikupeleke kwa kanisa ya SDA uone vile tunaabudu. Kampeleka huko jana tukaabudu na yeye the whole day na mapasta wetu. Na yeye alikuwa ameniambia sasa ile tulikuwa tunapanga safari kwamba atanipeleka Methodist kwa sababu yeye ni mtu wa Methodist. Atanipeleka kwa kanisa ya Methodist hapa Meru na nimefika. The only thing I'm unhappy about is that waliniambia kutakuwa na second service, so I ended up getting here when there was no second service. The service had been collapsed into one. So I only pray and hope that you will allow me to give offering, because mimi naamini kwa kanisa yetu kwamba ukienda kanisa usichelewe kutoa sadaka. So in addition to hii ya kwaya, mtukubalie tafadhali tutoe sadaka, tuwache sadaka nyuma. That is the right way to worship. Sababu Biblia inasema usiende mbele ya Mungu na mikono mitupu. So mtukubalie tutoe sadaka na tutoe pia mchango wetu kwa kwaya. Tunawashukuru kwa yote. Tumekuwa hapa kwa siku 4 Meru, tumetembea hapa, tumejienjoy. Hasa kwa mimi, unajua hapa ni kama nyumbani. Hapa watu wengi wako hapa ni familia moja na sisi. Kwa hivyo kila mahali nimeenda, it's so difficult to tell the difference between here and Kisii where I come from. And we have so many people here. Look at this church congregation alone and how many classmates I have in this audience. So we are one big family, and I think God wants us to live that way, first of all. I said yesterday, and I want to say today in church, heaven is more important than State House. I would like to go to heaven. Hii State House ni hapa dunia hii. My actual objective ni kwamba niende mbinguni. But even as I am here, God expects that I will serve faithfully and serve effectively. That is why when my colleague talked about the work we are doing in the Ministry of Education, it is also service to God, honesty and commitment to the service of our country. Saa hii nikiongea hapa mbele ya kanisa, over 40 schools are closed, unrest and so on. Probably by the time I finish my speech, another one will have been closed. It's true. Ama two others will have been closed. By tonight, another 10 or so. Ukiangalia vile dunia iko, and Excellency the Deputy Governor and all my friends who are supportive of this administration, tunasema with tremendous respect. Kazi imekuwa ngumu, you can see it. Maana namna gani wananchi? Imekuwa ngumu because we have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. They can't run the schools on saliva. They need money. The capitation money should go to schools. That is a straightforward matter. Number two, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CBC. And number three, listen to the sector, listen to the principals, listen to parents. And most importantly, I say this from church, listen to church leaders. In Kenya, if the church or the religious communities did not invest in education, we will not have the institutions we have. Methodist, nyinyi kwanza ndio example. The investment you have made in the education sector, on a university yenu hapa and so on, you should be listened to and so on and so forth. So mimi nawaomba wenzangu tuangalie hiyo. Sasa leta kikapu tufanye kazi, sionekane kwamba tulikuja tu kupiga mdomo. Tuliitwa kuja kufanya, tulisema bishop alisema, reverend alitukubali atakuja kutuombea. No, come on, come on. Mahali umepata, mahali umeenda, kazi ya Mungu inafanywa na wewe unaweka kidole yako ama namna gani? Sasa Reverend alisema atakuja kutuombea. Sasa ni mzuri pia tutoe sadaka sababu tumekuja. Sisi Madam Harmony, sisi tulikuja hapa tukapata nyinyi mwakusanya pesa ya kusaidia kwaya. Nimesikia tu wimbo moja, but it's so brilliant and perfect.
Thank you.
I thank the Lord for your voices and pray that you continue to do it in his vineyard.
Amen. Amen.
So ile tutatoa ni kuwa support.
Amen.
Kwanza mimi nataka mkuje munisupport hapa kwa kwaya hii.
Mimi natoa kwanza 200,000. Sasa nisindikize. Aya, Secretary General ana Kairo Muriuki amenisindikiza na 10,000. Dr. Moria amenisindikiza na 10,000. Mheshimiwa Mugira 2,000. Mheshimiwa Kimathi Amundi 10,000.
Thank you.
Engineer Mweti 5,000.
Thank you.
Kanyerere 5,000.
Thank you.
Wycliffe 1,000. Now another one of my classmates 10,000. And my classmate also another 3,000.
Thank you.
Caxton Muriungi 10,000.
Thank you.
Ehe. Mutuma Nkanatha huyu tunafanya kazi na yeye, ni wa kwenu hapa lakini he works for me, 5,000. 8,000 huyu amenisindikiza.
Yes.
Miriam 3,000.
Captain Rukaria 10,000.
Captain Rukaria amenisindikiza na 10,000. This is our candidate in one of the seats, anaitwa Patricia Gaki 2,000. Senator Pius Muiru amenisindikiza na 5,000, ametuma na simu. Dr. Sarah Kilemi amenisindikiza na 5,000. Oh sorry, 10,000. Lemalit, this gentleman is a youth leader from Transmara in Narok. Amekuja na mimi hapa, amenisindikiza na 5,000.
Wakili
Wakili Nkatha amenisindikiza na 1,000, ametuma. Yuda Imunya 10,000. Haya. Kiremi wa Jubilee Senator 2,000.
John Muriki naweka 1000.
John Muriki ameweka 1,000. Finally, Caroline Gitonga ametuma na M-Pesa 1,000 na wewe Boria 2,000. Haya, sadaka 1,000 na wewe Boria 2,000. Haya, sadaka utatuelekeza mahali tutaenda tuweke quietly hapo, kwa sababu si vizuri kuja kwa kanisa tuende bila kutoa sadaka. Doreen Mutua 5,000. Basilo 2,000. Asante sana from South Imenti. That is what we are able to do. Mwirigi, when you organize Harambee now next time, Harambee where you need us to come for Harambee, utatuambia tukuje tufanye Harambee. Because sisi tunataka kuparticipate kwa mambo ya kanisa na kucontribute kwa mambo ya Mungu na ndugu zetu. Hayo mambo mengine tumekuja kugonga mlango. Biblia inasema knock, itafunguliwa.
Absolutely. Matthew 7:7.
Matthew 7:7.
Yes.
Ndugu zangu wa Meru, nimekuja kugonga mlango. Kama unasikia mlango unagongwa sana, huyo ni mimi.
Kabisa.
Yeah. Kama unasikia knock very loudly, huyo ni mimi nagonga mlango.
Thank you so much.
Na nikigonga namna hiyo, tafadhali usikawie kufungua, fungua. Tuko pamoja, we have good intentions. And ile mumeona mlikuwa mnazungumzia ya elimu na ingine will be 10 times that. We are ready to serve our country by the grace of God, but to the honor and glory of our God. May God bless you, wonderful people, and thank you so much indeed.
Amen, amen. God bless you too, His Excellency. And please, if you allow me, we also want to bless you. We shall ask the whole church, let's stand up, start our Reverend.